Uongozi wa klabu ya Yanga umetumia shilingi milioni 50 kufanikisha usajili wa mshambuliaji kutoka klabu ya Mbeya Kwanza, Crispin Ngushi, aliyekuwa akiwindwa pia na klabu ya Simba na kumpa mkataba wa miaka 3. Usajili wa Ngushi mwenye mabao matatu akicheza michezo 11 ya Ligi Kuu Bara msimu huu ni wa nne kwa klabu ya Yanga kusajiliwa kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo uliofunguliwa Disemba 16 ya mwaka 2021. Wachezaji wengine waliosajiliwa na klabu ya Yanga na kutambulishwa rasmi ni Salum Abubakar maarufu kama Sure Boy kutoka klabu ya Azam, Dennis Nkane kutoka Biashara United na Abdultwaribu Msheri kutoka klabu ya Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, mshambuliaji huyo amesajiliwa kwa dau hilo baada ya pande zote mbili za klabu ya Yanga na Mbeya Kwanza kufikia mwafaka mzuri. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa katika makubaliano hayo ni lazima saini mkataba wa miaka 3 kutokana na umri wake mdogo aliokuwa nao ili uweze kumfanya kudumu kwa muda mrefu katika soka. Aliongeza kuwa dau hilo la usajili wa shilingi milioni 50 litakwenda sambamba na mshahara wa shilingi milioni 3 kwa kila mwezi kwa kipindi chote atakachokuwepo klabu ya Yanga, pamoja na kukaa katika apartment nzuri ya kisasa. Haikuwa kazi rahisi kufanikisha saini ya Ngushi kutoka klabu ya Mbeya Kwanza kuja klabu ya Yanga, kwani kulikuwepo na vita kubwa kutokana na wapinzani wetu ambao ni Simba Sports Club ambao walikuwa wakihitaji saini yake. Usajili wake ulifanikishwa wiki moja iliyopita kabla ya jana kumtambulisha rasmi kuachia picha zake zikimuonyesha akisaini mkataba na klabu ya Yanga. Kama uongozi tulifikia uamuzi wa kumpatia ada ya uhamisho wa shilingi milioni 50 pamoja na mshahara wa shilingi milioni 3 kila mwezi sambamba na apartment ambazo tumekuwa tukiwapa wachezaji wetu wa kigeni na wale waliotaka kutoka nje ya Dar es Salaam, ambapo ilizungumzwa na mtoa taarifa huyo kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela alipotafutwa kuzungumzia hilo alisema kuwa dau la usajili ni siri kati ya uongozi wa timu na mchezaji husika, hivyo hataweza kuzungumzia kitu chochote. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at celebafricatv.